Na moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi hapa kupitia Mapambo Exclusive Media mpaka Biz Media Dar es Salaam Tanzania. Nadhani unanipata vizuri ndugu yangu hapo kwenye studio. Leo kidogo mambo haipo sawa kwa sababu hapa Kenya tuna mshtuko, tumeshangaa kwa kweli kwamba tumeweza kuona upinzani umejiunga na uongozi yani ya serikali ya Daktari William Ruto. Hivi majuzi hapa juzi kati tarehe 11 tuliweza kuona kwamba rais alitangaza kundi la kwanza la mawaziri, alafu hapo jana ameitangaza kundi la pili la mawaziri, na tumeweza kuona kwamba rais na pamoja na kinara wa upinzani, aliyekuwa kinara wa upinzani, kwa sababu sasa tuseme kwamba ni wananchi ndio wapinzani kwa kweli, kwa sababu wakati nchi kama Kenya inapata kuwa inakosa upinzani, tunabaki pia na shida kidogo sisi kama wananchi. Tumeona kwamba upinzani imeelewana na kufanya handshake, yani imesalimiana na serikali iliyo mamlakani na kuweza kuwatafuta mawaziri kutoka pande nyingine na pande nyingine. Lakini kwa sasa tuseme kwamba rais ashaitangaza uteule wake kwa kikundi cha pili. Katika kundi tumemwona John Mbadi ambaye yupo katika coalition ya Azimio, tumemwona Salim Mvurya, kuna Opiyo Wandayi, alafu bado kumbuka kwamba rais amemrejelea mwandani wake ambaye ni Murkomen Kipchumba ambaye alikuwepo katika wizara ya barabara na akamrejesha katika kumradhi, wizara ya vijana na michezo. Alafu tunaye Joho Hassan ambaye alikuwa ni gavana wa Mombasa, kumradhi, gavana huyu amechaguliwa na rais kuwa anasimamia madini. Alafu tunaye Alfred Mutua pia alikuwepo katika Azimio na amechaguliwa katika kusimamia ajira, na tunaye Wycliffe Oparanya ambaye pia alikuwepo katika Azimio Coalition na amechaguliwa kuwa anasimamia vyama vya ushirika, na pia tunaye alikuwa ni mwanasheria huyu Justin Muturi amebadilishwa kuwa katika utumishi wa umma. Alafu kuna sura mpya ambaye anaitwa Stella Soi atakuwa anasimamia utamaduni. Kidogo ndugu yangu, nataka tuliweke mambo wazi peupe moja kwa moja, ili mradi hata msikilizaji na mtazamaji aweze kujua kwamba ni yapi yanayojiri. Hivi hapa majuzi Kenya tumekuwepo na maandamano mfululizo karibu takribani wiki tatu. Tumekuwa tunajitokeza katika mitaa mbalimbali ili mradi tuweze kujua kwamba ni yapi yanayojiri, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi kama wananchi wa Kenya tumeweza kujua kwamba siasa ni siasa, kwa sababu maanake mwisho wa siku ukiweka siasa ndani ya roho ama moyoni, wewe ndio utabaki unaumia, kwa sababu watu hawa kutokana na niseme maoni ya watu mbalimbali, kwa sababu bunge la wananchi tumesema na watu kutoka mitaa mbalimbali wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ni mpinzani kwa sasa tena yupo katika serikali. Kwa hiyo hatuna wapinzani ama hatuna upinzani, binadamu sisi wananchi ndio tumebaki kuwa wapinzani, na kwa kweli tunaona kwamba ni kiasi kipi pengine watu wanasema Raila Amolo Odinga ameisaliti jamii yake na kusaliti wafuasi wake na hata kusaliti Azimio Coalition, kwa sababu hapa katika Azimio Coalition kuna watu wengine tunadhani au tunaaminia, kwa sababu kuna habari chini za kapeti zinasema kwamba hawapo na umoja, kwa sababu manake tunamuona Kalonzo, tunamuona Martha Karua, kwa sababu hao ni viongozi wa vyama mbalimbali ambao walijiunganisha au kujikusanya na kuweka Azimio Coalition. Kwa hiyo tunadhani mrengo huu wa Azimio kidogo ina moja mbili tatu, lakini pia tuliweza kuona leo hii seneta wa Nairobi ambaye bado yupo katika Azimio na pia kutoka katika ile chama cha ODM yake Raila Amolo Odinga alisema kwamba wao wapo tayari au wapo tayari kuzungumza hata na kiongozi ambaye ni Rais Daktari William Ruto, na kwa hiyo imedhihirisha wazi kwamba kwa sasa hakuna upinzani. Manake kama upinzani umejikusanya na kwenda kwake rais na kufanya mabadiliko moja mbili tatu, lakini yote ya haya 9, 10 ni kwamba tunahitaji kwamba kuona mabadiliko katika uongozi. Kusema kweli, tunahitaji kuona mabadiliko katika uongozi wa Kenya, manake viongozi tumekuwa na wao ni wale viongozi wana tabia fulani kama ya kitambo ya ukoloni, kwamba ikiwa kitu fulani wananchi wanahitaji namna hii, Wao wanafanya jinsi wanavyohitaji. Ikiwa kitu fulani imeletwa katika bunge la wananchi au public participation, hawataki kwamba ifuatiliwe jinsi public participation imesema au wananchi wametaka. Unajua nguvu ya serikali ni wananchi. Wananchi ndo wanafanya rais kuwa kwamba yeye ni kiongozi, na kiongozi ni kiongozi tu yule anafanya kazi. Kwa hiyo hatuhitaji viongozi ambao wanapiga hadithi na mwisho wa siku wanakosa kutekeleza majukumu zao kama viongozi. Manake tumeona kuna wizara mbalimbali watu wamekuwa wamelemaza juhudi zao ama majukumu zao wajafanya jinsi tunavyotarajia. Unajua asilimia kubwa ya watu waliopiga kura msimu uliopita wakati wa kampeni, inasemekana kwamba vijana hatukupiga kura. Kwa hiyo vijana kwa sasa wamejitokeza na kuweza kupiga kampeni kwamba itabidi tuchukue kura, na pia serikali itawajibika, na pia mtu yoyote ambaye atachaguliwa, kama awe ni mbunge, awe ni gavana, awe ni seneta, awe ni MCA ama mwakilishi wa wadi, mwakilishi wa bunge au mwakilishi wa wanawake pia, itabidi wanakuwa accountable. Ni nini umefanya, ni kitu gani umefanya. Na pia kuna vitu vingine nimeona watu wamezungumzia, mfano lile swala la NGCDF. Kuna mgao wa NGCDF. Hii ni mgao ambao serikali imetoa kuenda katika eneo bunge ili mradi kusaidia mfano watoto mayatima wasioweza kujilipia karo na vitu kama hivyo, itakuwa inatolewa. Kwa hiyo wamesema NGCDF ikiwezekana irudishwe katika Wizara ya Elimu ili mradi kusikue na moja mbili tatu hapo. Lakini nikimalizia niseme kwamba sasa Kenya tumepata mshangao mkubwa kwa sababu tumeona kama Azimio upinzani imejiunga na serikali iliyoko mamlakani kwa sasa na kuweza kufanya kuteua mawaziri au kuweka baraza la mawaziri. Na pia tumeona kwamba upande wa Mount Kenya ambayo umekuwa ni upande mkubwa hapa nchini Kenya kwa kupiga kura, wamesema kwamba Rais William Ruto kwa sasa hahitaji nafasi au hahitaji upigaji wa kura au hahitaji mashabiki wake kutoka pande huo, kwa sababu amesema sasa ameangalia Azimio Mombasa ameichukua, ameingia kama ni Kisii na Nyanza ameichukua. Kwa hiyo tunapata tabu kidogo, lakini nadhani amani itarudi Kenya, na pia tunatarajia kwamba wale waziri wataochaguliwa wakifanyiwa vetting wapite, mambo yatakuwa sawa. Na mimi jina langu ni Kevin William Oduor kutoka hapa jiji kuu la Nairobi hapa Kenya, nikiripotia Biz Media kutoka Dar es Salaam Tanzania. Jackson Jambele Junior akiwa Dar es Salaam, kwako studio. Asante.